United States.
Tulitoka US jana na 6h du matin.
It took almost 24 hours to here.
Aha, kutoka pale inaonekana masaha na ine na tumefika hapa.
We felt very tired,
Tumeonekana tumechoka sana,
but when we see your face and
alafu pale tumewaona
a warm and big welcome,
na kuona joto munayo, tunashukuru sana.
we are very happy. And I feel Holy Spirit led us to here in safe way.
Na nimeona ni Roho wa Mungu ametuongoza hapa na kwa salama sana.
Thank you for the leadership of the union.
Tumewashukuru waongozi wa Union.
So whenever we come to Africa, we have many trouble and difficult time to pass through the airport
Aha, nyakati zote tunakuja kwa Afrika tunapata mashida sana kule kwa aeroport.
because we have many baggages.
Juu tuna vyombo vingi sana.
But this time, very easy and quick.
Kazi kwa hii wakati ilikuwa rahisi sana. Amen.
I think it's Holy Spirit and God led us in safe way.
Nimeona ni Roho wa Mungu ametuongoza kabisa.
And the Northeast Congo Union leadership working together.
Na waongozi wa inyo ya NECUM walikuwa na nasi karibu,
And thank you for the policemen.
na tunawashukuru wa polisi
And they escort us from airport to here, very safe.
na wale wa polisi walitu escort na kutufikisha hapa.
And thank you for the all church members and choirs
Tunawashukuru wana kanisa ya Himbi na Chorale Nouvelle Jerusalem
and Pathfinders.
na wa jia wote.
And thank you for your big welcome and your love.
Tunawashukuru kwa kututakia kufika njema na kuonyesha mnafurahi sana.
And I want to introduce my members right now.
Napenda niwaonyeshe wenye tulikuwa nao.
We have 10 members,
Tuko watu 10.
but right now we have 9.
Juu sasa tumeonekana tuko 9.
Another member, Dr. Mo, will come here Friday evening, Friday afternoon.
Aha, mwingine atafika vendredi après-midi.
First of all, our all Washington Spencerville Korean Church members greet you.
Aha, bamambre yote ya eglise ya Kore kule US wanawasalimu.
And I believe they are praying for us, for you, for this medical rally and evangelism and children Bible school.
Nao wanatuombea sana, wanaombea hii mipango, wanawaombea hata nyie.
I want to introduce first our team leader, Elder Kim Jun.
Niwaonyeshe kwanza mzee tuko naye mwongozi wa hii timu mnaiona hapa.
Jun Kim. I am senior pastor for Washington Spencerville Korean Church.
Mimi ni senior pastor ya ile kanisa ya Washington Korean Church.
So we have another two pastors, another two associate pastors greeting you.
Aha, tuko manake ni watatu. Yeye ni mkuu wa wale wapaseri wa ile kanisa na kuko wawili nao waliwasalimia.
And this Elder Jun Kim is a leader of our team.
Aha, yeye ndiye mwongozi wa hii timu.
And say hello.
Jambo. Jambo.
Jambo sana.
I was here 10 years.
Nilikuwa hapa kumepita miaka 10.
Mugunga, Pastor Mugunga, 총각 때.
Na Pastor Muvunga tulikuwa naye, alikuwa kijana sana kushinda leo.
But Pastor Mugunga is my friend.
Aha, Pastor Muvunga ni rafiki yangu sana.
Thank you very much, everyone.
Tunawashukuru. Asante.
He will treat also skin treatment.
Yeye ndiye anahusika na matibabu ya ngozi. Sawa.
And the doctor, no, it's come here.
Ngozi ya mwili. Tumemuita mwingine.
He is a doctor and he is a leader for all medical rally.
Yeye ni pastor na yeye ni kiongozi ya rali yote ya Amerika.
Thank you. I work with you as partner and friendship with together. So we love you and we'll take care of you. Thank you.
Aha. Tunawashukuru, tutatumika nanyi sawa wa partenaire, tunawapenda sana.
Doctor No will be working together, Dr. Kabiona and Dr. Alimasi, another doctor, four doctors, and six nurses.
Watatumika pamoja na Dr. Kajona Alimasi na wengine ni sita, waganga sita watajoin hii timu yao.
Six nurses. Yeah. Yeah, we will work together and to serve the people for medical service.
Tutatumika pamoja juu ya kuwahudumia wenye wagonjwa watafika.
And my wife and
Aha, huyu ni mke wake.
because she is a secretary for this team.
Yeye ndio sekretari ya hii timu.
She will.
Hello, everyone.
Hello.
Yeah, I'm Christine.
Jina yangu ni Christine.
He's my roommate.
Yeye huyu ndiye bwana yake.
It took almost 26 hours since I left my sweet home.
Aha, imepita masaha 26 tangia nilitoka nyumba yangu.
Even though I'm very tired and physically, but with your warm welcoming, it refreshes me with spiritually and mentally.
Aha, hata nimechoka kwa mwili kwa ile safari ndefu, alafu kwa kuona gisi mmepokea, nimesikia kabisa ana nguvu na mwili imepata nguvu, hata mafikara yangu.
And it reminds me of a big welcoming party in heaven.
Aha, na nayo inanikumbusha gisi ile feti ya mbinguni itakuwa,
I'm going to see you all in heaven.
na taona wote kule mbinguni.
Thank you for your warm and welcoming. Yeah, great.
Tumewashukuru kwa upokevu wenu.
Thank you very much.
Okay. Okay, Mrs. Rowe.
Sawa, mwingine
Mrs. Rowe. She is a director for registration for our medical rally.
yeye ndiye kiongozi ya mitambo
Yeah, registration.
ya kuandika wote watakuja. Sawa, unaona unaenda hospitali unakuta ku consultation, ku reception, mwenyewe ataandika wote watakuja ni yeye.
She's also director for Children Bible School. Children Bible School.
Na yeye atafundisha mafundisho ya Biblia kwa watoto. Atoshe kashine eh? Saa nao
Hello, everyone, brother and sister. We are one family, right? As one God, we are as one family.
Aha. Tuko na Mungu mmoja na hapa tuko sawa familia moja.
Nice to meet you. Okay, we go to heaven all together. Thank you.
Sisi sote tutaenda kule mbinguni.
And Mrs. Kim, Sarah Kim.
Mwingine majina mkwe naisikia kwake.
And she is nurse and she will charge for pharmacy.
Aha, yeye ni mganga na kazi yake atakuwa mwenyewe atashughulika na madawa.
Hello, everybody. Thank you so much for welcome ceremony. And what Jesus said, we love each other, help each other. That's why I came here for Jesus' love.
Aha.
Okay, so I'm glad to see you again. So we will work together and we.
Okay, anasema tunawashukuru sana, tunawapenda, ndiyo maana tulikuja huku, tutatumika pamoja.
Thank you. And Sarah Kim. And Dr. Yoon. Dr. Yoon is Oriental medical doctor.
Yeye ni docteur ya medicine orientale ya kule ngambo ya Asia.
I never imagined this kind of well, heart welcoming heart.
Sijawahi kuimagine hii kupokea kumetupokea hapa.
So I thinking that so when the Jesus coming back, we will meet again in the big place, more beautiful church
Aha. Siku Yesu atakuja, tutafurahi na tutakuja, tutakuwa sote pamoja
with all my sister and brother in here. I'm really appreciate.
na wote wadada na wakaka hapa. Asante.
Thank you so much. Mrs. Choi Song-hee.
Nani mwingine? Ndiye ule anakuja.
She will do share eyeglasses.
Yeye ndiye atakuwa anashughulika na vitu saa ya hivi.
Hello.
Hello.
Bonjour, enchanté. Je parle un peu petit peu parler français. But thank you for having us here, and I'm really looking forward to working with you guys for the next few days. And let's have safe and fun time together, right? So we see you at the field. Thank you.
Amen. Tunawashukuru na nitajitahidi kutumika nanyi pamoja na masiku hii. Huyu ni wa lazima sana.
Ocean. And he is Oriental medical doctor student right now, a student.
Student. Aha, yeye ni mwanafunzi wa
He is Dr. Yoon's son.
ule ni mtoto yake na yeye ni mwanafunzi ya medicine orientale.
Yeah. He will help Dr. Yoon and to do Oriental medicine.
Yeye atasaidiana na baba yake juu ya matibabu ya namna ya medicine orientale.
And he is also director for video and picture for our mission team.
Yeye ndiye atashughulika na ba snapshot na ba video na ba selfie na vile vingine.
Hello.
Hello.
Nice to meet you. My name's Hosea. Hosea?
Aha, oh, jina yangu ni Hosea na furahi sana kuwaona
I'm the youngest member here, so
au pa kuonekana hapa. Mimi ndiye kijana kushinda wote.
I'm a little nervous, but I'm glad to meet all of you.
Alafu
I'm glad to meet everyone,
aha, na furahi kukuja kukua pamoja nanyi
and I'm looking forward to the 2 weeks here in Goma.
na nimekuja kusaidiana nanyi na majuma hivi mawili.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana. And God bless you.
Mungu awabariki na tunashukuru Mungu.
And praise the Lord. We give all the glory and thank you to God.
Aha, kwa hii yote tunarudisha kwa Mungu.
Asante sana, Mungu awabariki sana kwa ujio wenu. Mungu awe nanyi hapa.
Thank you very much for willing to come here.
Asante sana. Sijui Kama tunaweza kuendelea mbele.
Had a meeting many times with the leaders of North East Congo Union and Dr.
Nous avons eu beaucoup de réunions. Tulikuwa na maréunions za mingi na waongozi Pastor Kabiona
Kabiona and doctors from the Goma Adventist Hospital.
na wote wa hapa.
Whenever I have a meeting, I feel the passion of Dr. Kabiona to serve the people.
Wakati yote tunafanya réunion, najisikia kabisa na raha sawa ya Pastor ya Dr. Kabiona ya kusaidia wagonjwa.
Yes, I talked to my elder Kim and we pray together to prepare all things.
J'ai parlé avec mon ancien ici et nous avons prié ensemble.
Through the Washington Central Church, we prepared the portable dental unit
Tukatia mafikara pamoja na tukatengeneza hivi vyombo
and portable dental chair here.
na vingine ile majina hatuyajui sana, ni kuiona tu ndio unajua kazi yake.
And please come, Dr. Kabiona here.
Dr. Kabiona kuja hapa na yeye ndio anaweza kutusaidia.
And he will bring these things to everywhere in Northeast Congo Union Mission Area.
Hii mambo hii vitu anatuletea hapa, atakuwa anatembea na kwa kufanya kazi ya Mungu katika area yote ya NECUM.
Nani atakuwa anatembea naye?
Ni
Sasa useme vile.
mimi wanasema kwa sababu hii ni wameleta vyombo vya kiganga vya dentistry. Hii ni vyombo vya dentistry. Wamezungumza ya kwamba wakati yote tulikuwa pamoja, wanaona ninapenda wagonjwa sana, na kwa kweli ninapenda wagonjwa, mnajua. Na kwa hiyo wameona ya kwamba waje walete kitu ya kuweza kunisaidia kwa kufanya hii mission ya kazi ya Mungu.
And our team leader, Elder Kim, donate to him. Yeah.
Anapenda kusema waweze kuniremettre hii machuma kwa mikono, kumbe mimi sitakamata mikro ninapopokea hii vyombo.
Asante sana. Tunaweza kusema nini?
I know you. Too many times here.
Ni kusema hivi vyombo anaweza
This dental chair and that and this one, our family prepared for yours.
sasa jamaa yake ndio walijitoa kwa kununua hivi vyombo ili visaidie Dr. Kabiona kila mara anapoenda nini.
I am very, very, very happy.
Tunawashukuru sana.
Okay. And we keep here.
J'ai toujours. Cri de joie. Cri de joie. Hivi vyombo na anatunza meno anapokuwa nje.
When he traveling to Idjwi and everywhere, he can go with this and serve the patients.
Anaweza kwenda kwa kila pori na anatunza pasipo shida yoyote.
He may go everywhere and serve without any inconvenience.
Ninaona ya kwamba unafurahi sana ndugu Kamanda.
I can see you are very happy.
Tunayo furaha kubwa
We are happy, very happy,
kwa kuwa wageni wetu nao pia wametuletea zawadi.
because our guests have brought us this gift.
Katika NECUM yetu tumebarikiwa sana.
In this union, NECUM, we are so blessed.
Wagonjwa wote ambao ni wa meno hawawezi tena wakasafiri mpaka Goma.
All those that have toothache, they won't just travel up to Goma to be served.
Ni mganga ambaye atazunguka anaposaidia na kutunza wale ambao wanasumbuka na meno.
Dentists can go up to where they live to serve them.
Ni wangapi wanawashukuru? Okay, mubarikiwe na Bwana.
We are thankful, we are thankful, we are thankful.
Kwa hivi tangu masaa 27 sasa hawajapumzika.
Since
Ni lazima waje
we want to release them,
wataenda kwenye ofisi
they will visit the office
kwa kuwa ni lazima wasahihi kwenye vitabu tunapowakumbuka kwa kuwa walifika kwetu,
and sign a book of remembrance for this union for have been coming here.
na wakati watakapomaliza kusahihi, baadaye watapumzika pale kwenye kafetaria, wakunywe maji na wapumzike.
After signing, then they can sit at the cafeteria, drink some waters, and then go.
Kwa hivi tunapomaliza, nitamwomba mwenye program achague yule atakayetuombea kwa mwisho na
As we are nearing the end, I want to suggest to Pastor Mugunga to call who will be praying for us before we go.
Asante sana kwa kuturudishia neno.
Thank you for the word.
Wapendwa katika Kristo, tunawashukuru sana kwa ujio wenu hapa ili tuweze kukaribisha wageni wetu.
Beloved in Jesus Christ, thank you very much for coming here so that we can welcome our guests.
Tunashukuru sana uongozi wa kanisa hili, Pastor Java pamoja na timu ya wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana.
We also want to extend our thanks to the church leaders, Pastor Java and all the church elders,
Na kwaya zote ambazo mlikuwa hapa, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
and the choirs. May God bless you.
Bila kusahau wa Pathfinders wetu ambao wametusaidia kuwakaribisha, Mungu awabariki sana.
And all our youth pathfinders, thank you. May God bless you.
Asante sana.
Thank you.
Hivi pamoja na protocol, kabla hatujamuita Pastor Yun kwa ajili ya ombi,
Then before calling Pastor Yun for the last prayer,
tunaalika kwaya ambayo ilijiandaa ya youth
let us first call the choir for a song.
waimbe wimbo wa mwisho ili uweze kuomba.
The choir will first come to sing, then you will pray.
Sing and then pray. Thank you so much.
Choir,
Asante sana, muharakishe haraka ili muweze kuimba na ombi iwe.
please.